Sugu, mechi ya kirafiki Simba na Al Hilal inamalizika, international friend match katika dimba la Benjamin Mkapa 1-1. Hii ni kipimo hasa kwa Simba kuelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Ya, kipimo hasa sisi mashabiki tumeenjoy kwa sababu tumeangalia mwalimu first half alichokifanya, second half amechofanya. Tumeona kabisa kwamba mwelekeo wa Simba katika mashindano ya kimataifa ni upi. Umeona kwamba timu ambayo alianza nayo ni wachezaji wa Simba, lakini tunasema ni wachezaji ambao muda mwingi hawezi kupata nafasi. Lakini second half akaingia wazoefu, nafikiri umeona mechi ikaja ikabadilika, ikaonekana kwamba Simba namna ambavyo walivyojiandaa kuna mambo makubwa kabisa wanakwenda kuyafanya klabu bingwa katika bara la Afrika mwaka huu.
Al Hilal ukiangalia nao wana kundi gumu kwelikweli, wakitoka hapa wanaenda Afrika Kusini, nyinyi mnaenda zenu kufaana na Horoya, moja kati ya timu ngumu kwelikweli barani Afrika. Kwa kipimo hichi ambacho zimepatikana kwa timu zote mbili, kuna uwezekano kwenda kufanya vizuri kwa mechi zao za kwanza za makundi klabu bingwa Afrika.
Ya, inaweza kupatikana. Kwanza labda nizungumzie Hilali namna ambavyo ulivyouliza kwamba Hilali wamekuja Tanzania kuja mwaliko wa Simba Sports, wameona kabisa kwamba kishafika katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna kitu ambacho wanaweza kukipata, kwa sababu unajua unapozungumzia vilabu vikubwa hivi sasa katika bara la Afrika huwezi kukosa kuizungumzia Simba Sports. Maana yake kwamba Hilali kuja hapa, na naamini kwamba Ibenge kuna kitu kikubwa amepata. Amecheza mechi tatu hapa, amecheza na Namungo, amecheza na Azam, leo amecheza na Simba. Nafikiri leo Ibenge kuna kitu kikubwa amekipata, na ndio maana baada ya kujua kwamba anakuja kucheza na timu ambayo ilikuwa bora kwenye bara la Afrika, akaanza na first 11 ambayo Ibenge najua kwamba ndio timu yake ambayo atakakwenda kumwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Second half kuna kitu amekiona, first half kuna kitu amekiona. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kuna faida kubwa kabisa imepata kwa Ibenge. Sasa ukiachia Ibenge umeruzia Simba, Simba lazima na sisi kwamba tukiri kwamba kuna kitu ambacho tumejifunza kutoka kwa Hilali na mwalimu nafikiri kwamba ameona kwamba namna ambavyo atakavyokwenda kucheza na Horoya, na ndio maana kwamba first half alianza na timu, second half akabadilisha. Lakini kikubwa zaidi mechi imekwisha, lakini yote kwa yote mechi imekuwa ngumu kwa sababu niseme kwamba tumepoteza watu watatu majeraha, lakini kikubwa tuchukue nafasi hii, nafikiri tumuombe Mwenyezi Mungu vijana walikave ili kwenda kutuwakilisha vizuri, lakini na imani kwamba namna ambavyo Simba tulivyojipanga mwaka huu, ukiacha technical bench player, ukija kwa management ya Simba, mashabiki wa Simba, tumejiandaa kufanya kitu kikubwa sana katika bara la Afrika mwaka huu.
Ukaribu na urafiki ambao unaonekana kwa kocha Robertinho na wachezaji. Tumeona anakuwa anatengeneza urafiki mkubwa sana kwa wachezaji. Hii inaweza ikaleta matunda kwenye michuano hiyo, lakini pia hata kwenye ligi ya NBC.
Falsafa mwalimu siku zote ukitaka kufanikiwa katika timu lazima uwe na ukaribu sana na wachezaji. Wachezaji kwa sababu ndio watu ambao vyovyote utakavyofanya wao ndio watakwenda kuwakilisha katika picha ya mita 100. Kwa hiyo kama huwezi kuishi vizuri na wachezaji, huwezi kufanikiwa kwenye picha ya mita 100. Kwa hiyo Robertinho nikimuona ni mtu ambaye anachukua style ya mwalimu yule alikuwaga Chelsea yule. Nani yule kidogo amenitoka, ni mwalimu ambaye kukaa karibu na wachezaji. Kwa hiyo Robertinho kukaa karibu na wachezaji, mimi nafikiri kwamba inakwenda kumpa manufaa makubwa. Ni sawa sawa na mzazi katika familia ya nyumba yako, na maana kwamba kama ukiwa tofauti na familia basi huwezi kujenga. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ukaribu uliopo kati ya Robertinho na baadhi ya wachezaji wa Simba au wachezaji wa Simba jinsi alivyokuwa, mimi na imani kwamba kuna kitu kikubwa sana kinakwenda kujengeka katika klabu ya Simba, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba target ya Simba, mipango ya Simba kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika klabu bingwa. Na tumesema wana Simba, tumechoka kucheza robo finali. Tunatamani mwaka huu kuiona Simba na kwenda kucheza nusu finali au ikiwezekana finali kabisa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuko sawa sawa, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa katika bara la Afrika.
Peter Banda anarudi uwanjani baada ya muda mrefu kwenye majeraha. Wanasimba, furaha yenu ikoje baada ya kumwona Banda the Wonder Kid kwa mara nyingine tena uwanjani?
Kwanza lazima tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu, tusimzungumzie Banda tu, tuzungumzie majeraha wote wa Simba wameanza kurecover, wamerejea. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki wa Simba ni faraja, na tutaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwa sawa sawa. Banda amerejea, nafikiri Moses Phiri amerejea, kadhalika na wachezaji wengine. Kwa hiyo kwamba kurejea kwa wachezaji, kuimarika katika afya zao, kuna watupa matumaini sisi mashabiki, pia kunampa uwanda mpana mwalimu wa kuweza kuangalia kwamba leo nani aanze, nani asubiri. Kwa hiyo kurejea kwa majeruhi walikuwepo kwa muda mrefu, mimi na kwetu Simba ni faraja, faraja kubwa.
Wapo ambao wanakuambia kwa sasa hivi Beno Kakolanya anastahili kukaa namba moja pale golini. Leo amefanya save nyingi sana, huenda watu wangekuwa wanaongea mengine leo sasa hivi baada ya zile save labda zingekuwa zimeingia nyavuni. Hii vipi? Baadhi ya watu wa mashabiki wanakuambia kwa sasa hivi Manula kama Watu wanaona kama hayuko sawa hivi. Kwa hiyo kwa Beno Kakolanya anatakiwa kama achiwe lango hivi. Vipi hii?
Lazima niseme ndo mpira ulivyo na mashabiki wa mpira ndivyo walivyo, kwa sababu siku zote ninachoamini katika football, kati ya mchezaji na mashabiki hakuna, yani tuseme kwamba hakuna wadui wa muda mrefu na wala hakuna urafiki wa muda mrefu. Unapomzungumzia Aishi Manula unazungumzia katika magolikipa bora katika bara la Afrika. Unapozungumzia Beno Kakolanya unazungumzia ni goalkeeper mzuri na goalkeeper bora, na ndio maana Simba tukamuona kwamba tukamsajili. Maana yake nini? Maana yake kwamba tumeona Beno Kakolanya ana uwezo wa kuisaidia Simba. Kwa hiyo Beno Kakolanya dhamira yake, Aishi Manula dhamira yake, wakikaa langoni kuisaidia Simba kupata mafanikio. Kwa hiyo huyu anaposema huyu, huyu anaposema mimi siwezi kuingia katika hilo jambo, lakini najua ndio mashabiki walivyo. Mfano leo hapa goli amefunga huyu nani? Habibu Kyombo. Ukiangalia kabla hajafunga goli mashabiki walikuwa wanasema toa Habibu Kyombo, lakini Habibu Kyombo akaja akafunga goli wakampiga makofi. This is football. Kwa hiyo wanaosema hivyo katika mtazamo wao wana haki ya kuizungumzia hilo, lakini mimi nasema Beno Kakolanya ni goalkeeper wa Simba Sports pamoja na Aishi Manula ni goalkeeper wa Simba Sports. Kwa hiyo yoyote kwangu atakayekaa kufanya hiyo kazi, no doubt mwalimu ndo anafanya hayo maamuzi.
Neno lako la mwisho kwa wana Simba kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Tunakwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Umoja, mshikamano, kama ilivyosema slogan ya Simba, nguvu moja inahitajika. Tuendelee kuisupport timu yetu, tuendelee kusupport wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Kwa sababu siku zote nasema na nitaendelea kusema tuna dhamana kubwa sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu swala la football. Hata Mama Samia Suluhu anajua ni president, hawezi kuongea moja kwa moja, lakini anajua kabisa katika upande wa football kwamba Simba ndio ana dhamana kubwa. Kwa hiyo ili tusimwangushe mama yetu, ili tusimwangushe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wana Simba tuendelee kupambana, tuendelee kutengeneza umoja zaidi ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mtani wako naye anaelekea huko. Una neno lolote la kumwambia au kumtakia heri na yeye?
Kwanza anakwenda shirikisho, hawezi kwenda klabu bingwa. Lakini Waswahili siku zote wanasema ukitembea katika safari basi kila mmoja anaangalia kinachompeleka katika safari ni nini. Huwezi kumwombea mtu dua wakati katika safari hiyo wewe mwenyewe unaelekea huko huko. Waswahili wanasema siku zote Wazaramo dikupatila lina muombezi. Kila mmoja ataomba la kwake, atapewa la kwake. Kwa hiyo mimi siku zote naweza kusema timu za Tanzania zikifanya vizuri neema kwa Tanzania. Lakini siwezi kutanguliza dua, wajiombee wenyewe. Kama Mwenyezi Mungu dua lao atawakubali wafanye vizuri, okay. Lakini mimi hata siku moja siwezi kukaa kuomba hilo dua, zaidi ya kuangalia tu nini wanafanya, basi tuache na mambo yao.
Bwana shukrani.
Asante sana.
Asante.
Majeruhi walikuwepo kwa muda mrefu. Mimi na kwangu watu Simba ni faraja, faraja kubwa.
Wapo ambao wanakuambia kwa sasa hivi Beno Kakolanya anastahili kukaa namba moja pale golini. Leo amefanya save nyingi sana. Huenda watu wangekuwa wanaongea mengine leo sasa hivi baada ya zile save labda zingekuwa zimeingia nyavuni. Hii vipi? Baadhi ya watu wa mashabiki wanakuambia kwa sasa hivi Manula kama